Kubwa tulionayo sasa hivi ni kuelimisha vikundi. Vikundi ni lazima kwa mujibu wa sheria vijisajili kwa utaratibu ulioandaliwa, lakini kuna vitu ambavyo vya msingi sana kikundi kinatakiwa kuwa nacho. Ili kikundi kionekane kama kikundi, lazima wawe na katiba, lazima wawe na uongozi, lazima wawe na mfumo wa uendeshaji wa shughuli za vikundi. Lakini zaidi ya hapo, kikundi kama kikundi kinawajibika kila mwanachama kutimiza wajibu wake. Na niombe tu niseme kwamba changamoto nyingi zinazojitokeza katika vikundi, watu hawataki, wanachama hawataki kuwajibika na majukumu yote wanamwachia mtu mmoja. Lakini madhara mengine unakuta mtu mmoja yupo kwenye vikundi zaidi ya vitatu, na madhara yake anashindwa kurejesha mkopo na watu wanaenda kumchukulia vitu. Na mimi niseme tu kwamba kubebewa vitu sio haramu kwa sababu umekiuka sheria, lakini ni vizuri kutengeneza mazingira kama umekopa fedha za watu kuzirejesha kwa wakati. Hilo ni namba moja. Lakini namba mbili, kuna wanachama ambao wanajiunga kwenye vikundi hawaijui hata nakala ya katiba au kikundi kimesajiliwa. Mimi niwapeni rai kwamba jitahidini kabisa katika vikundi vyenu kuziona nakala za katiba, hilo la kwanza. Lakini la pili, hakikisha unakitambua kikundi chako kama kimesajiliwa au hakijasajiliwa. Na kama mtagundua kikundi chenu hakijasajiliwa, nendeni kwa afisa maendeleo katika kata yoyote mliopo, au mtendaji au viongozi wa vijiji, watawaelekezeni jinsi ya kutengeneza katiba itakayoweza kuwafaa. Utengenezaji wa katiba ni wa kitaalamu. Maafisa maendeleo wengi wanafahamu.
Changamoto ni ile wakikopeshana au wakienda labda kukopa labda kwenye mabenki, unakuta wanapata riba kubwa. Kwa hiyo na yenyewe inakuwa ni changamoto, wanakatwa riba kubwa. Kwa hiyo unakuta kile wanachokuwa wanategemea kinakuwa ni kidogo. Unakuta wakina mama wengine wanaweza wakaanzisha wenyewe labda kidogo kidogo, lakini baadaye wakaja kwenye haya makampuni ambayo yanaweza kuwasaidia labda hela, lakini akikosea tu kidogo unakuta labda wanakuja wanamnyang'anya vitu vya ndani. Kwa hiyo mama kama mama anapata shida sana na watoto ambao wako kwenye vikoba. Wawe makini sana kwa wakina baba, wawe makini sana kwa sababu kwenye huu muda ataona kwamba nampenda sana, kusudi kila ambacho amewekeza kule labda kije kimsaidie pamoja na watoto. Mwanamume atakuja achukue chote, matokeo yake anaenda kwa kahaba, yule mama anabakia hivyo hivyo.
Kwanza wamama wengi kwenye chama chetu hawako willing, yani hawako tayari kuweka hisa zao. Na hata tukiwa wakisha baada ya kuweka, changamoto zinazokuja kuwakuta kwenye swala la kugawana. Tukifika mwisho wa kugawana, wamama wengi hawafanyi malengo tuliokuwa tumepangiana. Wengi wanatumia zile pesa kwenda kununua nguo, kufanya vitu vingine, kwa unakuta chama hakiendelei. Mwisho mnapokuja tena kuja mnapovunja, mnapokuja tena kuanza, mtu anakuwa hana mtaji. Yaani faida tuliompatia hatuioni inaendelea inafanya nini.